Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africa dhidi ya MC Alger kutoka pale Algeria, ambapo masaa machache utapigwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama mnavyotazama, mashabiki ni wengi sana ambao wanaendelea kumiminika katika dimba hili, na upande wangu wa kushoto, ndugu mtazamaji, kama unavyoona, hao ni baadhi ya mashabiki wa MC Alger ambao wamesafiri nao kutokea Algeria kwa ajili ya kuja kuishuhudia ama kuipa sapoti timu yao. Kumbuka huu ni mchezo ambao unahitaji alama tatu kwa Young Africa ili aweze kufuzu katika hatua inayofuata kwa maana ya robo finali, na mchezo huu ni wa mwisho kuelekea katika hatua hiyo ya robo finali. Ikumbukwe mchezo wa kwanza wa Young Africa dhidi ya MC Alger, Young Africa aliweza kupoteza kwa magoli 2-0 akiwa ugenini nchini Algeria. Leo itakuwaje? Kwa sababu ni mechi ambayo kwa Young Africa hakuna matokeo yote ambayo atakaibeba zaidi ya kupata alama tatu, huku MC Alger wao hata kama sare wao tayari inakuwa inawabeba sare ya aina yoyote, iwe ya magoli ama ya yenye magoli, wao wanaondoka kwa sababu tayari wana alama 8, huku Young Africa akiwa na alama 7. Vibe ni kubwa sana, watu wengi sana wanaendelea kumiminika katika dimba hili la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo, na sisi Kolila TV ama Kolila Media tupo hapa kwa ajili ya kukupa hisia za mashabiki kuelekea dakika 90 za mchezo huo. Shabiki hapa mzee wa shuka, habari yako ndugu yangu?
Gusa achia twende robo finali.
Hali kama alisema kwamba kama kwa chochote ambacho unaweza ukifanya kama shabiki kuhakikisha Young Africa ishinde, wewe mpaka sasa umefanya nini?
Hiyo ndo tamaduni yetu, kwa sababu kila siri yangu mwenyewe, kwa sababu hajasema kwamba utoke hadharani useme nimefanya kitu fulani, hapana. Kwamba unaambiwa kwamba kama unaona hiki kitu nikivaa yani naenda kupata ushindi, vaa. Ukiona naweza nikitoka kinyume nyume kutoka si wapi ni nani, wewe fanya. Lakini nasema kwamba kitu kimoja ni siri ya mtu alichokifanya ni kwa umeomba dua, umemwomba Mwenyezi Mungu, umetukuja kupata ushindi, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nasema kwamba kitu kimoja, gusa achia twende robo finali. Sisi gusa achia twende robo, wengine ni gusa achia tukang'oe viti. Sisi tuko tofauti na wao.
Kwa maana na wale walio wa viti kesho wanacheza bila mashabiki, nawaambiaje?
Hiyo ni kama mke na mume chumbani. Ni kama mke na mume chumbani, kwa sababu unapocheza bila mashabiki kwa ni kama mke na mume chumbani.
Leo MC Alger ambao nyinyi waliwafunga goli 2-0 pale nyumbani mnacheza nao na mchezo ambao ni wa maamuzi. Au umeandalia nini bwana?
Lengo letu ni kuchukua pointi 3 na kuondoka na ushindi kupata alama 10. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kitu chochote. Hatutaki sare, hatutaki kufungwa. Sisi tunachokitaka kwamba tushinde. Kwa lengo letu limo wananchi ni moja, ni kutoka na ushindi basi. Hakuna lengo lingine tuko nalo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba fanya unalolitaka wewe, omba dua, fuswa, yani funga, kula, kufanyaje ili mradi Yanga ibuke na ushindi.
Utabiri wako leo ni upi?
Ni goli 3 na ushindi wa pointi 3 basi.
La kwanza linapigwa nani?
Kama kawaida kati ya Mzize au Aziz Ki ndio atakuwa kwa watu wawili, mmoja atafungua.
Mmoja wapo kati ya Azizi ama Mnania anaondoka.
Itakuwa kwamba Aziz Ki ndio kwamba yuko makini sana katika kufungua. Kwa hiyo kati ya hao wawili mmoja atafungua katika huo ushindi.
Basi kwa sababu umesema una haraka, tutakutana baada ya dakika.
Nami nashukuru sana.
Shamla ni nyingi sana, vibe ni kubwa sana, na hapa umebeba calculator. Hii ina maana gani bwana?
Hii tunaenda kuweka hesabu sawa. Tunaenda kuweka hesabu sawa. Tunamalizana hesabu na Mwarabu pamoja na Waarabu wenzie wa Msimbazi.
Ninyi kuambia kwamba wale watu ambao mnatumia pengine calculator ili kuweza kufuzu hatua hii, mlichukuliaje hii kauli?
Na si calculator tu, na si calculator tu. Na si calculator tu nakwambia, ili usiona hili. Bila hesabu ya calculator kama hii huwezi kupata hesabu za kukupeleka klabu bingwa robo finali.
Maana unawaambia nini wale ambao
Pia calculator kwenye duka la mchele ile moja jumlisha moja mbili, sijui sifuri imefanyaje mara keypad imejamu, huwezi kupata hesabu ambayo itakupeleka klabu bingwa robo finali.
unawaambia nini wale ambao kama walikuwa na wakejeli hivi kutumia calculator kutinga hatua ya robo finali mwanzo kabisa wakati mmepoteza michezo miwili ya awali?
Wale ninachowaambia kwa kutumia calculator hii leo ndo tunafyeka kile kichaka. Kile kichaka wanachojifichia kwamba sisi mko wangapi Afrika, leo ndo tunakifyeka. Sasa sijui watajificha wapi sasa.
Manake nyinyi leo mkishinda, manake mnapanda juu yao.
Atabaki tunamchungulia kwa chini yani. Alafu tunamuuliza unasemaje? Hesabu zimetimia ama bado?
Inamaanisha nini kwa Young Africa? Kwa sababu ndani ya misimu mitatu ikitokea na leo mnafuzu mnaingia robo, ni kwamba katika miaka mitatu nyinyi mmecheza robo mara tatu na kuwazidi Simba ambao pengine wamecheza robo mara sita. Hii ina maana gani kwa Young Africa?
Sasa sio robo tu, wao ndo wanaitwa mwaka robo. Sisi ndo robo halisi kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio yetu sisi tuliwaambia sisi tutawakuta na tutawaacha. Wakawa nabisha, wakijificha kwenye kichaka hichi wao si wa saba wangapi? Sasa hivi watatuelekeza kwamba tuko wangapi yani.
Nafikiri mchezo leo utakuwa ni mgumu kiasi gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini pia kutokana na hesabu za kutumia makalkuleta, wataalamu wa calculation, kwetu itakwenda sawa tu.
Basi shukrani sana, tukutane baada ya dakika.
Asante sana.
Kutana na afande wa Young Africans hapa, yuko na bunduki yake ambaye yeye ataenda kutumaanisha kwamba hii bunduki bana leo inaenda kufanya kazi gani pale.
Bana mimi naweza nikasema kwamba mimi ni shabiki ambaye nina muonekano wa kipekee ndani ya uwanja. Na kingine pia ni shabiki mwenye nguvu na anayeonekana katika muonekano wa mtu ambaye ni shupavu zaidi. Kwa hiyo mimi bana naweza nikasema kwamba sina mengi ya kuzungumza. Ila leo hawa weupe, hawa Waarabu hatoki mtu. Kitu ambacho ninacho ni hicho tu, hatoki mtu. Basi.
Risasi ngapi leo zinawamiminia wale, zinawaua wale? Ulizozipanga wewe risasi ngapi kwa ajili ya kuwamiminia wale?
Mimi sina mengi ya kuzungumza. Haya mengine yote namwachia msemaji wangu Ali Kamwe.
Ndio.
Ila mimi hatoki mtu leo basi.
Wewe unajiamini kiasi hicho kwamba wewe unajiamini kwa mtu ambaye amekufunga goli mbili nyumbani, wewe hofie?
Kama nilivyokuambia kwamba mimi siwezi kusema sana. Siwezi kusema sana. Namwachia msemaji wangu Ali Kamwe atasema yote, lakini mimi naweza nikasema kauli moja tu kwamba hatoki mtu leo basi.
Kwamba uhakika kuingia robo wewe leo upo. Na wao wanaitaka kumbuka mechi hii. Sare tu na wao wanaondoka.
Bana. Kikubwa ni kutazama ndani ya dakika 90 tu basi. Lakini sio maneno mengi sana. Maana ukisema maswali mengi mpate msemaji wangu Ali Kamwe.
Bwana inakuwaje?
Kama kawa.
Ndio tumekutana tena mwanangu na kiredio hiki. Leo utakuwa ni mchezo aina gani? Mmejiandaje?
Mchezo wa leo naamini utakuwa mgumu, lakini sisi tumejipanga kuchukua alama tatu muhimu na kwenda robo finali.
Kwa namna ambavyo timu ilianza, ulitegemea kwamba leo utakuwa ni mchezo ambao wewe unaamua timu yako ya kuingia robo ama la kubaki hapa?
Kwa namna tulivyoanza, tulianza kwa kusuasua, lakini nilivyoona ametimuliwa yule kocha, akaletwa kocha mwingine, niliamini wachezaji wetu watapambana kutafuta namba ili waweze kuipambania nembo ya klabu yetu, na niliamini wachezaji tunao wa kupambania nembo ya klabu yetu, niliamini wachezaji wakubwa tunao, viongozi makini tunao, na ndio maana unaona leo tunatafuta alama tatu ili tuweze kwenda robo finali.
Vibe la mashabiki limekuwa kubwa sana na watu wanaendelea kujitokeza kwa wingi sana. Unafikiri hii inamaanisha nini kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Hii inamaanisha kwamba wa timu wana timu, yani inamaanisha kwamba wachezaji wao wanawaamini timu wanayo, yani asilimia kubwa wanaamini kwamba mechi ya leo tunaenda kuchukua alama tatu, na ndio maana unaona mashabiki wamejaa kwa wingi. Isingekuwa rahisi kwamba una timu mbovu afu ukaona mashabiki wamekuja kwa wingi uwanjani. Mashabiki wamekuja uwanjani kama unajua una viongozi imara na timu ukiwa nayo, ndio maana unaona mashabiki wanakuja wengi uwanjani. Kwa hiyo mimi niwapongeze mashabiki waliojitokeza kwa wingi hapa Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yetu, na ndio inavyotakiwa hivi. Mechi kama muhimu ya leo inatakiwa mshabiki usikae kwenye kibanda umiza au kukaa nyumbani na upo hapa hapa Dar es Salaam. Watu wametoka Bukoba, watu wametoka wapi kwa kuja kuisupport timu yetu. Alafu wewe uko hapa hapa Dar es Salaam unashindwa kwenda uwanjani. Mimi niwapongeze na tunataka hivi hivi, na niwapongeze sana ambao wamekuja kujitokeza kuisupport timu yetu. Maana sisi ni mashabiki, ni mchezaji wa 12 katika kusaidia timu yetu kupata alama tatu. Tunavyojazana pale uwanjani, mashabiki wakawa wanaona vibe na ndo tunawapa morali ya kuzidi kupambana.
Katika timu ambayo leo unacheza nayo kuna mchezaji ambaye kacheza ligi kuu ya Tanzania bara, kashakutana nayo Yanga mara kadhaa na alicheza pale Azam, Kipre Junior. Huoni kama uwepo wake unaweza ukaleta ugumu kwa kiasi fulani mchezo wa leo?
Akiwepo Bacca pale nyuma, mimi sina nanilio yoyote. Yaani sina wasiwasi yoyote kwamba kuna mchezaji yoyote mimi hatanisumbua. Kuna Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job. Kwa hiyo sioni mtu wa kunisumbua. Huyo Kipre Junior alikuwa Azam, hamna alichotufanya sisi kama Yanga. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi yoyote na huyo mchezaji, nina mudu na mabeki wanajiamini, kila beki nilionayo naiamini. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, atadhibitiwa. Na yule mchezaji siamini kama anaweza kupata nafasi ya kuanza leo. Yule ni mbovu kama wabovu wengine. Yule Kipre Junior na Ateba au Mukwala hawana tofauti. Kwa hiyo mimi leo ninachojua naenda kuchukua alama tatu na yule Kipre Junior hawezi kuonekana mbele ya Ibrahim Bacca.
Basi shukrani. Hivyo ndivyo namna mashabiki wa Afrika wanamiminika kuendelea kulitafuta dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia. Foleni ndivyo inavyokuwa, watu wanapangwa, baada ya muda wanaruhusiwa kwenda kuitafuta sehemu ya pili kwa ajili ya kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Watu wamekuwa ni wengi mno.
Watu wamekuwa ni wengi mno kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu yao ikicheza dakika 90 ili waangalie pengine watafuzu ama watabaki pale pale.